Matokeo 2-2, Simba amepoteza pointi 2 na ikiwa leo ni siku ya uchaguzi, umepata kiongozi mpya, mwenyekiti mpya. Labda unazungumziaje matokeo haya na mwenendo wa ligi kwa ujumla?
Kwa mimi ninavyoona hatujapoteza mechi, ila isipokuwa mpira wa matokeo matatu: kushinda, kufungwa, kusare. Tunakubaliana matokeo yote yaliyotokea. Azam ni mzuri, Simba ni timu bora, kwa hiyo tunakubaliana matokeo yote.
Pengine nini kimesababisha mpaka mkaweza kupata sare?
Hakuna kilichosababisha. Hatari ya Mungu shetani hawezi kuitambua. Ni Mungu amepanga tutoe sare, tumetoa sare ndugu yangu. Hakuna cha kulaumu wachezaji wala kocha wala mtu yoyote. Ila tunataka kuambia kitu kimoja, mpira tukubaliane na matokeo, tusiwe wanafiki wa mpira. Tupende mpira, tukubaliane na matokeo. Ukisare kubali, ukifungwa kubali, ukidraw, ukishinda ukubali. Sawa bwana? Ukiwa kama mwana Simba unajua mpira, huwezi matokeo kama hayo kulaumu.
Kwa mwenendo unavyokwenda, pengine sasa hivi inakuwa kama vile mmewaachia tena nafasi wale wapinzani wenu Yanga kwamba pointi 2 tena mbele.
Hapana, hapana, sio hivyo. Tumwombe Mungu. Hatujui mbele. Yanga ni timu nzuri, washinde zao na sisi tushinde zetu. Endapo itatokea Yanga akichukua ubingwa inshallah, ikitokea sisi tukichukua ubingwa tumshukuru Mungu kwa hivyo. Huu ni mpira, hatuwezi kuwa matokeo. Mimi si mtabiri. Kila mtu ashinde mechi zake, kila mtu afungwe zake, kila mtu asare zake. Ndio mpira ulivyo.
Leo umepata kiongozi mpya au mwenyekiti mpya, labda pengine unamzungumziaje?
Siwezi kumzungumzia mtu mpya kwa sababu simjui, simuelewi kwenye fani ya mpira. Nataka nimuone kama atakuwa na ueledi wa mpira. Nikimzungumzia mtu simjui atakuwa ni unafiki. Mimi nazungumza kujua timu yangu inapoelekea. Timu ni nzuri, timu inapambana. Mchezo wa leo tumekutana wote matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Tumecheza mpira mzuri. Azam anacheza vizuri, Simba anacheza vizuri, wote ni matajiri.
Mnaelekea kimataifa sasa hivi, mnaenda kucheza na AS Vita. Pengine unazungumziaje kwa matokeo haya pamoja na mpira?
Mpira wa ligi ni tofauti na klabu bingwa. Simba anapokwenda Kongo pale inakwenda kusimamisha dunia pale. Hatuendi kama tunavyokuja taifa za ligi. Tunakwenda pale kupambana jasho na damu. Na tunaomba Mungu kocha atambue pale katikati namba 6 8, tunaomba Mkude arudi haraka. Kwa sababu ukiangalia Lwanga anarudi sana nyuma na deep nyuma sana, asogei mbele Lwanga. Sasa tunataka Mkude aje aipush timu, atulize timu. Refa leo mwamuzi nani kocha kamtoa Miquissone kwa sababu watu wa Simba wengi wanalaumu Miquissone kutolewa. Sasa ndio niwaambie Miquissone lazima atoke kwa sababu katikati kushakuwa na dosari. Lwanga hafiki miguuni vizuri, tofauti na Mkude mapafu ya mbwa. Tunataka Mkude arudi acheze bato na nani? Na Lwanga, tuone je, Simba ataenda wapi? Kwa sababu namuona Mkude ni kiungo wa kuisimamisha timu yoyote. Alikuja AS Vita hapa, kuja Al Ahly, kuja Nkana, tuliona mafanikio. Ukimtegemea Lwanga tutaumia. Lwanga anarudi chini sana. Lwanga hasogei kama Mkude. Watu wanasema Mkude anacheza area katikati ni sawa, lakini Mkude ni mapafu ya mbwa. Mkude anahakikisha yuko bato zaidi.